Hapo ndo matatizo.
Kwa hiyo tutarudi tena kule kwenye madawa ya kulevya, aanze kuokota makopo.
Tuo pale anahojiwa na yeye pale, anaandikiwa dozi, anapatiwa matibabu.
Matibabu. Aha, okay. Na swala jingine la hivi vituo vyetu vya sasa hivi, naona kidogo nikitembelea pale Mwananyamala huwa naona watu ni wengi zaidi. Je, vituo vinatoshelezwa kwa wale watu au serikali iongeze wigo kutanua vituo hospitali hata zile hospitali za kata au hospitali za karibu na maeneo husika?
Yani kwa mfano kama hospitali ya Mwananyamala mimi naona kama imeelemewa.
Imeelemewa.
Hata hospitali ya Muhimbili imeelemewa. Kwa sababu mtu unamkuta anatoka nani huku Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto, Chanika.
Huyu mtu anatoka Mbagala. Umeona? Kwa nini kisiwepo kituo kidogo hapo Mbagala wakahudumiwa? Kwa sababu unaweza ukakuta labda ni watu 50 tu ambao wanatoka Mbagala wakaekewa kituo huko. Kwa hiyo wanahangaika kuja, lazima wajikuje nauli sasa, afu kazi hawana.
Nauli.
Hapo ndio matatizo.
Wajikuta narudi tena kule kwenye madawa ya kulevya, aanze kuokota makopo
Aanze kuokota makopo au afanye uhalifu
ili apate hela ya dawa, nauli ya kwenda.
ili apate ile nauli ya kuja.
Na kuna jingine watu wanasema kwamba sasa hivi kwa sababu madawa yamepungua kwenye kuuzwa, yani yanakuwa hayapatikani kiurahisi. Kwa hiyo watu wengi waraibu wa madawa ya kulevya wanatumia tekniki kwenda kunywa dawa methadone kufidia ile kama ile hali ya madawa ya kulevya ambao wanaenda kuvuta, kwa sababu kule ni bure, lakini huku akaenda kununua unga heroin ni kwa hela. Kwa hiyo anaona bora mimi nipande daladala au niende nitembee mpaka Mwananyamala au niende Temeke Muhimbili akapate dawa za methadone, anakuwa anapata ile arosto na itinga. Je, ni kweli hili linalozungumzwa kwamba watu wanafanya hivyo kweli?
Hilo jambo lipo kwamba mtu anakwenda aendi kimatibabu. Kwa mfano mimi matinamba 32 40. Ndio maana nikakwambia kwamba nimekaa miaka 2.5 nikaondoka, nikawa nimemaliza. Unakuta mtu matinamba 30
Miaka kibao.
bado yupo, alafu mtu huyo huyo aliwahi kumaliza matibabu akaenda, alafu karudi tena.
Anza tena upya.
Kwa hiyo mimi naitaga mati kunoga.
Mati kunoga, yaani kanogewa
Yaani kanogewa na hiyo kliniki.
clinic
Yaani hataki kutoka kabisa, anaona kama vile sasa ndio sijui ndio kazi, sijui ndio mtaji, sijui ndio kitu gani sasa. Manake sasa kama ndio starehe, yes. Manake kwa mfano kama methadone ukinywa mikoa isiyokuwa na methadone, wewe huwezi kwenda, ina maumivu makali.
kuliko madawa.
Maumivu yake makali mno. Na kama afya yako mbovu unaweza ukafa.
Okay. Na jengine inasadikika kwamba kuna watu ambao wanachukua ile methadone wanawauzia watu wengine ambao wa karibu pia, ni kama vile akipewa kile wanasema matumizi ya wiki, wanasemaje ile take away ya wanapewa take away wiki nzima, nakuta mtu anapewa vile vichupa vyake vya take away na kibegi chake kile, huwa anatoka anauza labda vichupa viwili vichupa vitatu.
Take away. Hilo swala linasemekana kwamba lipo, lakini mimi bado sijalifanyia utafiti, lakini ni hatari sana, kwa sababu mtu unampa kipimo hujui afya yake.
Afya yake kwaje?
Umeona? Yaani ni sawasawa na mimi hapa kiafya changu hiki, ukaenda ukanipa Panado 5. Umeona? Badala ya Panado 2. Manake kile kichupa kile huwezi jua uzito wake ni vipi. Ukaenda ukampa mtu afya mbovu, akikimimina chote kile, akianguka.
Ndio hiyo.
Na overdose ya methadone mpaka ipatikane sindano moja inaitwa Naloxone. Naloxone inapatikana wapi? Inapatikana pale pale kliniki. Pale pale kliniki. Pale pale kliniki. Mpaka wao wamefungua. Sasa kama ndio mida hii ndio umempa huyo mtu,
Anaondoka.
anapelekwa OPD kule. Akipelekwa kule OPD kule, labda umkute daktari ana roho nzuri, ndio anaweza kukugonga hiyo sindano. Lakini kama ana roho mbaya hakupigi hiyo sindano.
Haya, twende na maisha mengine ambayo ulishia kupitia. Ulishia kusafiri nje ya Tanzania?
Nimekaa South Africa.
Ulikaa South Africa. Ulikuwa ni mwaka gani kama unakumbuka ulikaa South Africa?
Johannesburg mwaka 1990.
90. Ulienda kihalali au ulienda kwa kuzamia?
Nilienda kwa kuzamia.
Tupe mitorijo sasa. Eh? Tupe mitorijo basi.
Ya mwaka 90.
Ehe.
Bwana, wakati huo bwana, mimi nilikuwa nakaa Magomeni.
Migo migo.
Nilikuwa nakaa na rafiki yangu mmoja hivi. Kwa sababu sisi kwetu ni Ada Estate na Kinondoni hapa studio. Lakini huku kwingine huku sometimes kuna kwa washikaji tu. Washikaji wamekuzoea kama ndugu. Basi bwana, tumekaa namna hii. Anapita wakati ule watu walikuwa wanavaa cheni. Cheni ya dhahabu, cheni ya silver. Wakati ule. Sasa hivi dhahabu utamkuta nani anavaa? Sasa Tumekaa namna hii kiwanjani.
Sasa hivi wachache sana.
Tunakula bange. Dada anapita. Kamwambia hapo hapo chini nilikuwa nimevaa klipa. Nikamwambia nani, jamaa mmoja anaitwa Chaminda sasa hivi marehemu. Kama Chaminda, sina nini dhahabu ile. Akaniambia Mayunga. Nikamkimbilia yule dada. Kana nikaikwapua ile. Kuikwapua ile. Hata tulikimbizana sema kweli kweli. Mimi wakati ule ndio nilikuwa kijana nina mbio. Kaniitia Ngenje. Fundi huyo, fundi huyo, fundi huyo.
Kwa watu ambao sijajua fundi mwizi huyo, mwizi.
Mwizi, mwizi. Wacha nikimbizwe. Nikajikuta nimeingia kwenye nyumba ya mama mmoja hivi. Yule mama naye maskini ya Mungu alikuwa msamaria mwema, akatoka na kiti chake akakaa katikati ya mlango pale.
Haya.
Lile kundi la watu limefika pale. Mama, hujamwona kijana anapita hapa anakimbia? Akasema kapitia hivi. Ndio la manusura yangu, lakini siku hiyo na mimi roho ilikuwa inatoka. Ndio kutoka na ile dhahabu tunaenda zetu Kariakoo kwenda kuiuza 250,000. Kuiuza 250,000. Naona bwana, ndio tunakata tiketi ya kwenda zetu Mtwara. Mtwara. Mtwara, kutoka Mtwara pale tukaingia zetu na moto. Na moto tukaingia Palma. Palma tukaingia Mocímboa.
La Playa.
Na Playa. Tukakaa sana pale. Sema mimi kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa kimeniuzi. Kulikuwa kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Sivo.
Hivyo.
Na jamaa mmoja anaitwa Kosneta. Wale jamaa huku walikuwaga wameua huku. Kwa hiyo kakimbilia kule.
Tanzania.
Kukimbilia kule, kwa hiyo wakawa ukifika wanataka kukunyang'anya ulicho nacho wewe. Zilipigwa ile mbaya. Zilipigwa ile mbaya. Basi mpaka sisi tunafika zetu nani Maputo, tukakutana na Kasheba. Kasheba akatusaidia pale tukalala.
Maputo.
Maputo. Kulala pale kaa kama wiki hivi.
Atufanyia mpango, tukajisogeza nani sasa South Africa. South Africa tumekaa kaa pale. Mimi tena nikifikiria hela imeshaisha. Maisha yenyewe ya kulalalala ovyo ovyo, mimi nimeacha bonge la jumba huku. Naishi kivipi? Maisha gani? Mimi nikawaaga ndugu zangu, nikamwambia bwana mimi narudi. Basi mimi nikarudi zangu.
Kwa hiyo hukukaa wala kufanya kazi.
Nimekaa kidogo tu. Kaa kidogo kama miezi 5 hivi. Nikarudi zangu.
Alikushinda maisha.
Maisha ya shida, kulala nje, sijui kitu gani,
Ukasema hata haiwezekani.
haiwezekani.
Nyumbani macha nyumba nzuri, kitanda, alafu nalala nje huko inakuwaje?
Karudi zangu.
Na ni nchi ambayo ni moja tu ambayo ulisafiri kutoka huko mpaka leo South Africa. Ni nchi moja tu ambayo ulienda.
South Africa na nani? Malawi.
Malawi. Na Malawi ulienda kufanya nini?
Malawi ilienda hivyo hivyo kuna nani na mshikaji wangu alikuwa na nani ana biashara zake. Akaniambia bwana twende nipige escort. Sindikize. Tukaenda naye. Ndio hivyo. Nchi nyingine sijafika kwa kweli.
Nimefika.
Siongope.
Na kuna kitu ambacho ulikisahau labda unaweza kutukumbusha katika maisha yako uliyopitia?
Kukumbusha tu mimi katika matukio yangu niliwahi kupitaga jeshi.
Jeshi la wananchi, jeshi la wananchi.
Jeshi la wananchi.
Chini. Jeshi la wananchi.
Jeshi la wananchi. Akutupola pale. Basi nikaiba bastola nikafukuzwa.
Wakati ulipokuwa ulikuwa ni mwanajeshi au ulikuwa ni bado upo kwenye mafunzo ya kijeshi?
Nilikuwa mwanajeshi.
Ulikuwa ni mwanajeshi ambao ulikuwa ni mwanajeshi mwajiriwa wa serikali sasa. Kwa maana kwamba hivyo
Afukuzwa. Kufukuzwa, kwa hiyo nikawa na hanya hanya. Kwa hiyo yale mazoezi yangu sasa niliyokuwa nayo jeshini ndio nikawa nayafanya kwenye matukio.
Jeshini. Wakati wa jeshini uliondoka na bastola. Uliondoka na bastola gani ilikuwa?
Toto super.
Tutu Super. Ukaondoka nayo. Walikuwa walijuaje, yani walikuja kufukuza baada ya kuwa na bastola au ilikuwa vipi? Nataka tujue hapo.
Pale alikuwa ni majungu.
Majungu.
Majungu, lakini pia ile bastola mimi niliondoka nayo kama mtaji kwa sababu sina jambo. Nasema hii itaenda kunisaidia mbele manake sina jambo. Ndio hivyo.
Maneno Morogoro.
Kaenda nayo Morogoro. Tukaenda kufanya matukio huko, tunazunguka. Tunazunguka huku na huku. Fanya matukio. Matokeo yake mwenzangu akaja akauawa. Na mimi kumbe nafuatiliwa nikakamatwa. Nikarudishwa tena Makutupora.
Jeshini.
Kurudishwa sikukaa sana. Bastola yao akachukua na mimi mwenyewe kazi nikawa sina.
Na ulitumia kwa muda miezi mingapi bastola hiyo ni ya silaha?
Hiyo Toto Super. Ilikuwa kama miezi 4 hivi.
Sasa kama ni miezi 4 huwezi kutuhadisia hapa ndani ya dakika moja, wakati miezi 4 ushakamatwa umerudishwa jeshini. Je, kuna matukio gani ambayo ulikuwa nayo kule Morogoro au kwenye mji mwingine?
Yani bahati nzuri. Bahati nzuri kwamba tukufanikiwa kujeruhi au kuua. Hiyo alhamdulillah.
Ulikuwa na unatishia.
Yani tunatishia tu. Kwa sababu bastola yenyewe ilikuwa na risasi ngapi hiyo?
Tulikuwa na risasi 10. Kwa hiyo tunazitumia kwa umakini kweli kweli. Yaani tuko tayari sehemu yenye vurugu tupige moja tu. Alafu huyo Master Kitenga lilikuwa na ubavu. Lilikuwa na ubavu, kwa hiyo ilikifika pale uongo mbaya, hata kabla mjapiga mnaweza mkachukua mkaondoka. Yaani mkiona mmeshindwa kabisa ndio mnaweza mkatumia hiyo.
Mkatumia moja tu. Ukapiga hewani. Na mlengo wa kukurudisha kule jeshini ilikuwa ni nini? Kwamba kwenda kurudisha silaha na kukuachisha, kukufuta kwenye system ya jeshi?
Niliwekwa mabusu.
Unawekwa mabusu. Ukapewa kifungo.
Niliwekwa mabusu pale. Uko mabusu kakaa kama mwezi hivi, mabusu ya kijeshi. Toka pale amri katoka huko, bwana huyo hatufai. Nikaachishwa.
Ukaachishwa. Baada ya hapo tena
Baada ya hapo tena ndio maisha mengine tena yakaanza.
Maisha gani sasa?
Nikaondoka nikaelekea zangu wapi ujue? Kahama. Shinyanga. Shinyanga kule nikaenda kujifunza nani moja inaitwa scraveta.
Scaveta hizi za Barabara.
Za barabara. Nimefanya kazi, nimefanya kazi, nimefanya kazi, nimefanya kazi. Mlinzi akaja akaniletea dili. Mlinzi ananiletea dili, ananiambia bwana, njoo tupige dili hapa. Tufungue nini? Tufungue store. Tukishafungua store tuchukue
mali hizo.
Basi tukaenda tukachukua yale mabetri makubwa yale ya gari.
Ni 200 yale.
Basi tukaenda tukayauza mjini Kahama pale. Kuyauza mjini Kahama pale. Basi mwenzangu kaja kakamatwa na mimi nikakamatwa. Kapelekwa jela moja inaitwa Kanegere.
Kanegere.
Jela ya kilimo. Basi tumekaa sana kule. Sema kule visanga ni vingi.
Visanga ni vingi. Kwa leo mimi naomba tuishie hapa kwamba visanga bado ni vingi, lakini tuko na ndugu yetu kwa jina uliniambia unaitwa maarufu
Hussein Nasoro au Mayunga.
Mayunga. Tukiwa na Mayunga kwa sababu bado kidogo na unajua bwana, kwenye kurekodi kidogo kunakuwa kunahitaji professional kidogo au kuongea kidogo, kwa sababu leo ndo mara kwanza kuja kurekodi na sisi na tupo hapa na kidogo anaona tabu kidogo kurekodiwa au kutoa vitu vingine, lakini kwamba next time tutakuja tena. Kuna story nyingi sana, visanga ni viko vingi kusema kweli, na tavizidi kuvitoa, ni kila tukikutana naye ndio vitu vinazidi kujitokeza, yani kuvikumbuka vile vitu ambavyo vilivyotokea katika story ya maisha yake. Lakini bado tunawasihi ndugu zetu ambao vijana wenzetu kuto kuingia kwenye masuala ya uraibu wa madawa ya kulevya, kuto kuingia kwenye masuala ya ujambazi, kuto kuingia ni kwenye masuala tofauti tofauti. Kwa hiyo tutatoa elimu ili mradi vijana wenzetu wasiingie huko, wakae kwenye njia iliyonyooka. Na pia bila kusahau kuwakumbusha wadau wa kipindi chetu cha Maisha ya Ughaibuni, msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment pia. Namba zetu za simu ni 0713 21 24 34 na pia Vodacom ni 0756 21 24 35. Hizo ndo namba za kuweza kutujoin na sisi. Kuna kitu labda chingine nataka kumalizia kwa wadau wetu wa kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni au kuwapa usia wa vijana na nini?
Mimi kama mzoefu ambaye nimetumia dawa za kulevya kwa kufosi, manake sijatumia dawa za kulevya kwa kumbembeleza bembeleza mtu eti naomba naomba.
Ulipewa bila kujijua.
Yaani mimi nimetumia dawa za kulevya kwa kulazimisha kwamba naiba, natengeneza ya kwangu, navuta, sio kwamba eti nimuombe mtu.
Kwa hiyo vijana sasa hivi kwanza unga hakuna. Sasa hivi unaweza ukapata TB unga wenyewe. Alafu familia yako, iangalia familia yako iko vipi? Maana mimi familia bora huyo. Familia yako iko vipi? Inaweza kakizi matibabu. Maana matibabu sasa hivi yako juu, sio masiara. Matibabu yako juu. Kwa hiyo tujiangalie jamani. Tujiangalie kama kuna uwezekano nenda katika kituo cha tiba kaanze matibabu. Kama ulikuwa na nani na masuala ya matukio, achana nayo, hayana mpango. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Kwa leo tunaishia hapa, msisahau kuchoose na kucomment katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Tukiwa na ndugu yetu nyuma ya kamera Patrick. Nasemaje? Director Patrick akiwa nyuma ya kamera. Alamsik. Mwanzo wa kipindi ndio mwisho. Mwisho wa kipindi na mwanzo wa kipindi chingine. Tumemaliza.